Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa wa salatu rabbi ala habibi almustafa wa ala alihi wa ashabi shurafa wa man ala nahjihim qad iktafa, wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tumefurahika katika mkusanyiko wetu hunu wa hapa Kondoa mjini, tukiwa na viongozi wetu, tukiwa na walimu wetu, tukiwa na maduati wetu, tukiwa na wapenzi wetu. Na hapa tuko katika Masjidu Al-Hasanain. Masjidu Hasanain maana ni msikiti wa Sayyidina Hassan na Hussein. Sheikh Ramadhani alipojenga madrasa yake akatwambia, bwana, Madrasatul Jannataini, pepo mbili. Hapo msikiti, hebu nipe jina Said, nikamwambia kule Jannataini kwa Hasanaini. Wewe ni muthanna tu. Ni mtu wa muthanna tu. Muthanna wawili wawili tu. Jannataini, Hasanaini, sijui wake pia ni mathna pia baba. Basi umekhalifu hapo. Hapo umekhalifu bwana. Tagathiteni hapo kavili sasa. Wake wawili na msikiti Jannataini, madrasa Jannataini na msikiti Hasanaini. Mungu amjazie khair. Mada tazungumza kwa ufupi ya Sheikh Afdal ametufungulia mada akituambia adabu ndio kitu muhimu sana. Na adabu ni muhimu kwa dini na dunia. Adabu ni muhimu kwa viongozi wa dini na viongozi wa dunia. Hakuna kitu kinachompomosha mtu kama ukosa adabu, si dini si dunia. Zote ukiwa una adabu wewe ushakhasirika. Ndio yule mwenye taalima akasemaje, ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki alhurma. Yani alopata daraja na cheo ni kwa sababu ya heshima na adabu, na aloanguka mwenye kuanguka ni kwa sababu ya heshima na adabu. Ukiwa huna adabu wewe utaporomoka tu, wewe upande bwana, na ukiwa na adabu basi wewe utapanda, utakuwa upanda tu, upanda tu. Kwa hivyo adabu ndio kitu muhimu sana, na ndio dini ya Uislamu yataka adabu, na ndio mtume mwenyewe ataka adabu. Mpaka semaje, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Tumswalie mtume. Yani adabani rabbi, amenifundisha adabu mimi Mola wangu, fa ahsana ta'dibi, akafanya vizuri kunifundisha adabu. Yani ile adabu, fikiria Mwenyezi Mungu amemfundisha mtume adabu na akafanya vizuri kumfundisha adabu, na alofundishwa adabu naye akawa na adabu. Waweza kufundishwa na adabu usiwe na adabu. Kule kufundishwa ndio utaona Mwenyezi Mungu katika sifa kubwa aliyomsifu mtume akimwambiaje, wa innaka la ala khuluqin, una tabia zilizokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu hakumsifu kwa mali, hakumsifu kwa uzuri, hakumsifu kwa nasaba, hakumsifu kwa chote, alimsifu kwa tabia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na yeye mtume ndio akawalea maswahaba kwa adabu. Ile adabu ndio katika Qur'ani kila kiona ya ayyuhalladhina amanu, ikiwa ni amri ni adabu, na ikiwa nahi pia ni adabu. Kila ya ayyuhalladhina amanu ujue kuna adabu ndani yake. Na hizi ibada zote zataka adabu. Swala yataka khushu, khushu ndio adabu. Saumu yataka adabu. Ama unajua kama saumu yataka adabu? Mtume asemaje? Fa idha kana saumu yawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq, Fa in saba ahadun falyaqul inni swam. Ukifunga usitukane, hiyo ndio adabu. Useme mambo machafu, maneno machafu ndio adabu. Wala yaskhab, usipige makelele ndio adabu. Mupo adabu ule azungumza kwa nguvu wa hana adabu. Ule ambao kama sema maneno machafu hana adabu. Ule ambao kama anatukana watu hana adabu. Sasa tutaangalia kina nani wenye kutukana, wenye kusema maneno machafu, Tena mpaka mwisho kufundisha adabu, fa in saba ahadun falyaqul inni swaim. Mpaka ukitukanwa useme inni swaim. Wanazuoni wanasema hata usise, huna haja ya kusema, sema kimoyoni tu. Kwani watu hawajui kama kwa Ramadhani? Basi amesema kimoyoni tu basi. Yaani ukitukanwa usijibishe, pia ni adabu. Na hii ndio nataka tuchukue hikma hii, sisi viongozi tukitukanwa tusijibishe.
Kila kiongozi basi ujue hutukanwa, na kila kiongozi husingiziwa, na kila kiongozi hukosewa adabu. Lakini wewe ukijifanya pumbavu, ukijifanya bwege na kahujibizana, ndio wajiangusha. Lakini mtu akakutukana wewe ukanyamaza, basi wewe utapanda, yeye atapomoka. Akitokea mwenye kumjibisha amjibishe. Kama mwanafunzi wako atamjibisha, amjibishe. Kama rafiki yako atamjibisha, amjibishe. Lakini wewe mwenyewe unaitukana usijibishe. Na atukanaye ndio hupomoka, na atukanaye ndio huinuka. Na wewe madamu na kazi ya dini lazima ukubali kutukanwa. Mimi ndio sema ule kiongozi wa ni mtu ni jalalani. Unajua jalalani, uchafu wote tupee. Kila mwenye uchafu, kila mwenye tangu mtupee. Kwa Qur'ani utaona yafundisha adabu. Angalia, ukitaka adabu angalia Suratul Hujurat. Zote ni adabu zile. Ile ndio ilmu ijtimai ile iko katika Suratul Hujurat. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasul, msitangulizeni mbele ya mtume, ndio adabu. Usiwe mbele ya mtume na Mwenyezi Mungu. La tarfau aswatakum fa, msiinue sauti, ndio adabu. Wala tajaru lahu bil qawli, usijihirishe, usinue sauti wala usijihirishe, usipige makelele, useme kwa nguvu. Tena kasifiwa innal ladhina yaghuduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum litaqwa. Sasa pale Mwenyezi Mungu adaba aqwaman wa dhamma aqwaman wa madaha aqwaman. Mupo katika pale kuna sura tatu. Kuna adaba aqwama, amefundisha adabu watu kama la tarfa aswatakum fawqa sawti nabii wala tajaru lahu. Hapo ni adabu, kufundishwa adabu. Kisha wadhamma aqwaman, akatukana watu, innal ladhina yunadunaka min wara alhujurat aktharuhum la yaqilun, wale wenye kukuita kwa nguvu nyuma ya nyumba, basi aktharuhum la yaqilun, hawana akili. Ukiona maana haki ana akili, maana ni mjinga, maana hana elimu. Yaani kuna watu wengine kabla hajafika kwa mtume walikuwa kumuita Rasulullah, wako nje huko, ni kukosa heshima. Na wengine pia wanao tabia hiyo, wakija kwako badilabishe, basi uko nje upiga makelele huko, fulani fulani, hajui umelala, hajui uko wapi, ni kukosa maadili. Kisha Muhammad hakwama akasifatu akasema, innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah, tumswalie mtume, ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa lahum maghfiratun. Yani wale ambao kwamba waweka sauti zao mbele ya mtume, Mungu amefanya mtihani, hawa wana msamaha na wana pepo kwa sababu ya kuwa na adabu ya mtume. Kwa wewe na mbele ya mwanachuoni, mbele ya shekhe lako, mbele ya wazazi wako, usiwe sauti yako iko juu. Ndio hata Imam Ghazali katika adabu za wazee sema, an la tarfa sautaka, an la tarfa sautaka fawqa aswatihim, usiinue sauti yako juu ya sauti zao. Katika mtoto kukosa adabu, mwanafunzi kukosa adabu, basi ni kwa yeye mbele ya shekhe lake, mbele ya wazee wake, sauti yake iko juu. Hata mke pia kukosa adabu ni sauti yake iko juu kushinda wewe. Na mahaba, mapenzi pia ataka adabu. Mapenzi kama hayana adabu hayana maana. Mapenzi, wewe ukimpenda mke wako lazima uwe na adabu na yeye, na yeye akikupenda wewe lazima na yeye awe na adabu na yeye. Lakini kama nyute, kama yeye hana adabu, akupenda hakupendi, na kama wewe huna adabu ampenda humpendi. Mupo mke pia yataka uwe na adabu, na wewe uwe na adabu, na wewe pia ukiwa ni wanafunzi uwe na adabu kwa shekhe lako, na hata ukawa mwalimu, shekhe lako shekhe lako shekhe lako hapomoki ushekhe wake. Mwalimu wako mwalimu wako tu, hata ukasomesha, hata ukawa wanafunzi wengi, hata ukatoa, madamu ni shekhe lako, wewe bado yataka uwe na adabu. Maana wengine akisomeshwa huleta balaa, huanza kumdharau shekhe lake. Shekhe langu hajui kusoma, shekhe langu afanyisha kazi watoto, shekhe langu ana ilahini, atukane, amwaibishe shekhe lake, amvunje heshima shekhe lake. Huko ni ukosefu wa adabu. Kama wewe kwa na mzazi wako, mamako na babako, mamako na babako pia yataka uwe na adabu nao, sio kwa wewe umekuwa mkubwa wasomesha, au pengine una nafasi zako na hela zako, ama una cheo fulani, uanze kumdharau mzazi wako. Mtoto Maadamu babake na mamake yuko hai, ye bado ni mtoto hata kama ni mzee. Mupo eh? Babako na mamako, hata wewe ukawa mzee, wewe ukazaa watoto wengi zaidi, wewe ukajukuu, lakini madamu baba na mama huko, wewe bado ni mtoto. Na lazima uweko chini yao. Hata wewe kama una hela ndio unawalisha, ndio unawavesha, lakini wazee wako wape. Wakhfidh lahuma janaha dhulli. Ngale Qur'ani hiyo, mina rahma, yani weka chini zile mbawa za udhalilifu. Hata kama wewe umepata mbawa waruka, umekuwa kama ndege, basi ukifika kwa wazazi wako, basi wakhfidh lahuma, weka chini mbawa zako kwa udhalilifu na sikitiko. Waqfid janahaka lilmu'minin. Na katika adabu ni kwa mnyenyekevu kwa Waislamu wote. Waqfidh, Mwenyezi Mungu ambaye mtume, weka chini mbawa zako. Hii ni kuweka mbawa, maana hakuna kitu kikubwa cha mtu kujiona kama kuruka. Licha kuruka tu, hata ukipanda ndege pia hujiona. Ama hujiona? Toka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa ndege bwana. Yaani basi hata kama panda ndege, lakini kwa wazazi wako yataka mbawa zako, kwa mwalimu wako. Mtu kupata elimu ni kuwa na adabu, na mtu kukosa elimu ni kukosa adabu. Kila akosa adabu hapati elimu, hata akasoma akapindukia, hata akaenda akasoma nje akasoma ndani, madamu huna adabu ya mwalimu wako hufanikiwi, wala elimu yako haisongei mbele. Wewe ukitaka elimu yako isonge mbele, basi kuwa na adabu. Bali ukiwa na adabu, Mungu atakupa elimu ambayo kwamba hata usiisoma. Wattaqullaha wa yuallimukum wattaqullaha. Ile takwa ndo adabu. Adabu nini? Ijtinabu nawahi wa imtithalu awamir, kufuata maamrisho yake na kuepuka makatazo yake. Kwa hiyo na mwalimu wako fuata zile kuamrisha na epuka makatazo yake. Ukiepuka basi. Maki wengine akishakujiona yeye amesoma, babake hakusoma, basi anza kumdharau babake. Kuna watu fulani anadharau babake, amdharau mamake, amna babake kama huona, hata huona aibu kusema huyu babangu, huona aibu. Yaani unaona atakuaje mbele za watu useme huyu babangu, huyu namjua tu, lakini hasemi kwamba wala hajifakhiri naye. Mwalimu wake ni hivyo hivyo, ajua nitakuaje nimesoma kwa fulani. Tena wengine kwamba mimi sikusoma kwake, nilipitia tu. Hata kusema nimesoma nilipitia. Sasa leo kwambia ana abdun man allamani harfan wahida insha baa wa insha ataka wa insha istaraka. Mimi ni mtumwa. Kwa mtumwa lazima awe na adabu. Mtumwa lazima awe na adabu. Kukosa adabu ndio madhambi makubwa. Kukosa adabu ndio kuvunjikiwa. Mwangalie maarufu, mtu wa kwanza aliyokosa adabu ni Ibilisi. Ibilisi alikosa adabu, alimkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wa idhkuna lil malaikati sujudu li Adam, yeye alitia katika malaika kwa sababu ni moja na malaika ni wengi. Usjudu li Adam, msujudieni Adam. Mungu ashakwambia msujudie, msujudie tu. Baba babako ashakwambia jambo, fanya tu. Sasa itakuwaje baba? Mbona unaniambia mimi? Mbona unituma mimi? Usjudu li Adam, fasajadu illa Iblis. Iblis akakataa. Mwenyezi Mungu, mama naka mtasujudu Adam idha amartuka, mbona umekataa kumsujudia Adam kuamrisha? Alisemaje? Qala ana khairun minhu, mimi ni bora. Katika watu wakosa adabu ni ile ana, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, ana khairun minhu, mimi ni bora kushinda. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Tena akajitanguliza yeye, khalaqtani min nari. Yaani yeye katika ile saikolojia yake, kwa yeye ameumbwa na moto na binadamu ameumbwa na udongo, kwa hivyo yeye ni bora kushinda. Kwani ubora wa moto na udongo bora zaidi nini? Bado kusema bora zaidi ni waweza kuishi kwenye moto, lakini kwenye udongo utajenga, utalima, utaweka mifugo yako. Udongo bora. Tena udongo wenyewe huzima ule moto, ukirushia tu kwa udongo bora zaidi. Ndio yule mmoja alimuuliza shekhe, nitakuuliza swali, huyu ibilisi ameumbwa kwa moto, siku ya kiyama moto utamchoma vipi na ameumbwa na moto? Auliza mtu, ibilisi ameumbwa na moto, kisha utamchoma vipi moto? Ule bwana hakuchukua, alichukua ile tofali lile la kuchoma lile udongo, kaja piga nalo la mango. Mimi kama wewe umeumbwa na mchanga na udongo, mbona limekuumiza hilo? Mbona limekuumiza?
Kwa Ibilisi ilikuwa asiseme ana khairu minhu, maana mtu afakisema mimi ni bora mimi. Ilikuwa yeye madamu ni amri ya Mungu sujudu. Wewe usiwache sujudu tu, hakuna hile. Kwa hiyo akakosa adabu ndio akalaaniwa, akakosa adabu ndio akatolewa peponi, akakosa adabu ndio moto wamngojea. Amelaaniwa, ametolewa peponi kwa sababu ya kukosa adabu. Lakini kama alikuwa na adabu, basi Mwenyezi Mungu angelikuwa amemuna mpaka akaitwa abasijida, yani asujudu sana. Kama kukosa adabu angelikuwa uko juu kule mbinguni kule. Lakini ukosefu wa adabu ndio akapomoka. Na maswahaba, ukisikia maswahaba daraja yao, cheo chao, ujue ni kwa sababu ya adabu ya Mtume. Maswahaba ilikuwa wana adabu ya Mtume daraja mwisho. Wa idha takallama khafidhu aswatahum. Mtu ali mzee wetu asema, mimi nina fani 10 za masomo, sikusomeshwa na yote, nimesoma mwenyewe. Fani si somo, unajua bana fani. Fani maana ni mfano nadhmu na masomo na ni mfano ni mantiki hizo, ukisikia fani hizo ni hesabu, ukisikia fani ni hizo mikati, hizo ndo fani hizo. Yani asome masomo 10 amejisomesha, mpaka kizungu chenyewe amejisomesha mwenyewe, kizungu, Kiswahili amejisomesha mwenyewe. Kwa hiyo sasa naye mwalimu jitahidi ufanye tadrisi, lakini usome chuoni kisha uingie shambani kule, elimu itakuwa wapi? Hatukatai kuwa na shamba, kwa nini? Asubuhi kama Abu Hanifa, asubuhi shambani, magharibi msikitini. Kwa hivyo adabu ndio. Wakati mmoja Habib Saleh alimwambia mwenye Badawi, Badawi, haya mawe nataka uondoshe. Mwenye Badawi hapo ashazaa, mwenye Badawi hapo ashajukuu, nataka uniondoshe mawe haya. Mwanafunzi wake. Basi mwenye Badawi alikwenda kuwachukua mwenyewe, shekhe kabeba mawe akiondosha. Habib Saleh akimwona alikuwa mkali, akamwambia Badawi, hizo balagha ndo soma zina faida gani? Kwani wewe kusoma majazi hukusoma? Nakwambia ni majazi. Bana al-amiru al-Madina, bana al-amiru, kiongozi amejenga mji wa kiongozi amejenga kweli. Basi utasema Mama Samia anatengeza bridge ile, alibeba Smith, Alichukua tofali. Sasa ile ni majazi. Kwa hiyo nakupa ni majazi, lakini ni kumfundisha adabu. Kwa hiyo na wewe na mwalimu, nyinyi sisi walimu yataka watoto wetu tuwafundishe adabu. Utaona walimu watoto hawafundishi adabu. Nitakupa dalili, watoto ambao kama wafundishwa adabu ni hao watoto wa kina Answara, watoto wa Kiwahabi hawafundishwi adabu. Utaona hata wakikusalimia, wakusalimia vipi? Hao madrasa zao kusalimia vipi? Atakupa mkono hata hakuangali kamwe. Wewe ukiona wanafunzi hawana heshima, basi ujue mwalimu wao hawafundishi heshima. Ukiona wanafunzi hawana adabu, basi wewe ujue wewe mwalimu usiwe mualliman, uwe ni murabbian, mlezi. Watoto kaa uwasomeshe adabu, akhlaq. Weka kila wiki siku moja, siku mbili, wasomeshe adabu, namna ya kuheshimu Mwenyezi Mungu, kumheshimu Mtume, kuheshimu wazazi wawili, kuheshimu walimu. Maana katika matatizo mengine ya wale wanafunzi wetu, wao mheshimu mwalimu wao tu, asokuwa mwalimu wao hamheshimu. Hata wamekaa pamoja, shekhe huyu na shekhe huyu, yatamsalimia huyu tu shekhe ule, maka ule si mwalimu wake akumsomesha. Huko pia ni ukosefu wa adabu. Ule ni mwalimu, ule ana elimu, heshimu adabu yake, heshimu elimu. Kwa hiyo hata ule mwanafunzi yataka wewe pia ufanye nini? Umheshimu mwalimu mwingine na umheshimu kila alokushinda. Na utaona hata Mwenyezi Mungu asemaje, Mtume asemaje, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhata Allah fi sakhati, radhi za Mungu ziko kwa wazazi na hasira za Mungu ziko kwa wazazi. Yani wale wazazi, wajua katika madrasa kuna adabu almuallimi, kuna adabu alwalidain, adabu za mwalimu, adabu za mwalimu wako yataka umheshimu sana. Sina aliyesema yeye ni mtumwa haswa, akitaka niuze, akitaka nifanye mtumwa, akitaka niache. Yani aliheshimu na watu waheshimu. Ule Abul Qasim al-Qushairi mwanachuoni mkubwa huyu asema, mimi nimejifundisha suluk kwa muda wa miaka 28, elimu nikasoma kwa miaka 2. Yani amejifundisha adabu kwa miaka 28. Amejifundisha adabu kwa miaka 28, lakini miaka 2 amesoma.
Na akani mwanachuoni mkubwa, soma kitabu chake ya Risalatul Qushayriya umuone alivyokuwa mwanachuoni. Tena akasemaje? Asema natamani kama na ile miaka miwili pia ningejifundisha adabu. Yaani ingekuwa mimi nijifundisha adabu kwa muda wa miaka 30. Kwa adabu ni kwa shekhe lako, wewe kwa muridi pia na adabu shekhe lako. Yaani yule mwanafunzi wenyewe kwamba kama maiti kwa shekhe lake. Shekhe lake amwambia alo, amsikiza adabu. Wengine walikuwa kwenda kwa mashekhe zao, basi akifika kwa shekhe habishi mlango. Aona si adabu kumbishia mlango shekhe. Atasimama nje mpaka shekhe mwenyewe atoke, hata kama masaa 6, hata masaa mangapi. Ngale adabu hiyo. Kwa adabu yataka maneno, adabu yataka vitendo. Maneno yako ya adabu. Kukosa adabu kutukana tukana, na vitendo vako pia, the action, kumheshimu mkubwa wako, kumheshimu mwalimu wako, kuheshimu msikiti, kila kitu. Kwa hiyo hii ni kufanikiwa kwetu ni kuwa na adabu. Ukiwa na adabu utapata elimu usioisoma. Ukiwa huna adabu, ile elimu uliyoisoma utakuwa haina maana kwako wewe. Bali kuna adabu kila mahali, hata kula pia kuna adabu. Kula pia. Mtume alimfundisha yule mtoto masamillah, wakul biyaminik wakul mimma yalik. Yani Mtume leo mtoto akosa adabu. Na hii ndio walimu wajua matatizo ya walimu ni kumuona kosa mwanafunzi hamwambii. Upo hapo mfundishe. Wewe mwanafunzi wako usimwogope. Wengine waogopa wanafunzi samahani. Akimwona atamwambia vipi? Ndio yule mtoto kupanda kichwani, ukotolo jeuri, wewe umeogopa. Kwa hiyo jitahidi mwanafunzi akose, hata kama kosa dogo basi wewe mwambie. Sio kumbuka mzee wetu hata kofia hii nitakwambia. Ukiweka hapa tu, Sheikh bwana umezidi bwana. Na inayo 99, hebu rudisha kidogo. Haya na kifungo hichi, hichi kifungo hichi, hichi kifungo hichi. Ukiwatawaza, hebu funga, funga, funga paka. Yaani fikiria kifungo na kofia akwambia. Kwa hivyo amefundisha adabu. Na wewe hata mke wako pia atakamfundisha adabu. Maana mtu katika kukosa adabu ni kutembea na kifua kiko wazi. Mke pia mfundishe adabu. Wajua usimwogope mke wako. Mke wako amekosa, mwambie bwana kidogo. Hata kama simwambie mbele za watu kinge ndani, lakini mke wangu kidogo pale sikupenda yale maneno, sikupenda zile nguo, sikupenda nguo alizovalisha watoto vile. Yaani mke wako, lakini wewe muogopa mke wako. Mpaka mke wako hukupanda kichwani wewe. Kwa hiyo ataka na tuwe na adabu na viongozi wa kiserikali. Usiokose heshima, usiwatukane. Uwe na adabu na mashekhe. Mtu ni mufti wamtukana, wamvunja heshima. Mufti lazima muheshimu. Sio mtukane mtu. Mwanachuoni lazima muheshimu. Ni shekhe wa wilaya lazima umuheshimu. Ni shekhe wa kata lazima umuheshimu. Ni shekhe umuheshimu kulingana na cheo chake. Atiu Allah wa Rasul wa ulil amri. Ulil amri ndio hao viongozi wetu, mashekhe wetu tuheshimu. Sio kumtukana mwanachuoni, sio kumtukana mufti, sio kumtukana ulama wanazuoni. Maana sisi elimu zetu zikiwa kubwa, mtu mkosea heshima mufti, mkosea heshima shekhe wa wilaya, ankosea shekhe fulani, ankosea sharifu fulani, mwenye fulani. Ule sharifu mheshimu, ni damu ya mtumi. Na ule mwanachuoni umheshimu ile elimu yake, na ule kiongozi umheshimu. Wewe vipi mtukane rais wako? Wewe una heshima rais akuongoza? Hiyo ni ukosefu wa adabu. Kwa hivyo hasa wakati hunu wa kura, wewe ukijikosea, ukijidai wakosa adabu, basi pale utakapokufika utapajua wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala fahamu.